Tutatafakari, ni swali tutalitafakari. Hilo swali linasema, wito wangu ni nini? Yesu Kristo naye kama mwanadamu aliitwa. Pengine andiko la kwanza tuliangalie. Mungu kabla hajaamua Yesu Kristo aje, alikwisha kutangaza na kuweka kusudi la yeye kuja. Ni kama ni mkombozi anakuja. Lakini muda mrefu Yesu Kristo hakuja kufanya alichofanya baada ya kuja duniani. Kilishaandikwa muda mrefu. Wewe ufanye ambacho utapaswa kufanya baada ya kuwa hapa, kilisha kuwepo kabla hujakuwepo. Wewe kazi yangu na mimi kutafuta nini ambacho Mungu ameniitia, alafu kifanye. Isaya 61, Nabii Isaya alikwisha kuelezwa, kufunuliwa juu ya huyu Masihi kwamba nini atakachofanya. Na mnajua manabii wengi, Nabii Isaya sana ametabiri habari za kuja kwa mkombozi. Lakini hapa Nabii Isaya anasema, anaonyesha nini ambacho huyu mkombozi atafanya. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwamba Yesu angekuwa na neema na upako wa kuhubiri habari njema, waganga waliovunjika moyo, kutangazia mateka uhuru wao, waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji walio. Hiki siku ya kisasi cha Mungu wetu, ndio maana hapa nimetangulia kusema tuwaombee watu wanaojua ukweli wana. Manake huyu Mungu, unaposikia kisasi cha Mungu sio cha kawaida. Huwa ni mwingi wa rehema na huruma sana, lakini ikifika wakati ambapo sasa kuwaagizia hao walio katika Sayuni, ambao ni mimi na wewe, wapewe taji ya maua badala majivu, mafuta ya furaha badala maombolezo. Ndio mambo yote ambayo unasema hao leo nimeona utukufu wa Mungu, nimepata amani. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kusudi la Mungu kwa Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Luka 4:17, unaona Yesu anapokwenda hekaluni kule Yerusalemu, anapokichukua chuo, Luka 4:17, anasoma maneno haya, akapewa chuo cha nabii Isaya, akifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa, vipofu kupata kuona, kuacha huru waliosetwa. Manake pale ile ilivyoandikwa. Okay, ukisoma mstari unaofuata, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Alafu akawaambia nini? Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kile kilichoandikwa, ule wito ambao mliusikia zamani ndio huu sasa, ndio ninaanza kuufanya. Kwa hiyo usije ukasema natafuta wito wangu. Mnakumbuka Yeremia, Mungu alimwambia nini? Fungua kitabu cha Yeremia 1:5. Utakuta Mungu alimwambia nini juu ya wito wake. Mungu anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Manake kabla wazazi wako hawajaplani kukaa kufikiri kutafuta mtoto, wewe Mungu alijua. Anasema nitawapa mtoto huyu. Na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo anamueleza kile ambacho amemuumbia. Kwa hiyo ndio maana sio kasema, oh, nimeumbwa hiki, nimefanya hivi, nimezaliwa familia ile, nimezaliwa dini hii. Mungu aliyeruhusu uje anakujua wewe na amekuumbia nini kabla hata hujakuwepo. Unachopaswa kufanya ni wewe kujua huo wito kupitia katika neno la Mungu.